Labda niseme jambo moja. Mimi ni kijana chipukizi ambayo nimeamua katika siasa hii, na kitu ambacho kimenisukuma sana niingie ni kwa sababu kazi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pasipo uoga, sisi wana CCM ni lazima tuseme ukweli, kazi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazifanya. Tunaona miaka 50 ya uhuru mpaka leo amefanya mambo makubwa ambayo marais wote wanne waliopita wameshindwa kufanya. Ngoja niwaambie Watanzania, hatuwezi kuwa na maendeleo kama hatujali afya za Watanzania. Hatuwezi kuwa na maendeleo kama hatujali elimu ya Watanzania. Tunaona wapinzani wanapiga kelele, mambo yote ambayo walipiga kelele leo hii yamerekebishwa na rais huyu. Walalamika shirika ndege limekufa, rais amefufua. Walalamika watoto wa vyuo vikuu hawapati mikopo, wala wanapata mikopo. Walalamika hasa kuhusu barabara, rais huyu amejenga. Wamekosa saa jinsi ya kulalamika, wanasema wamekatwa. Ngoja niwaambie Watanzania, robo tatu ya Chadema hawajui kusoma wala kuandika. Kwenye fomu ile ambayo ya kujaza kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa, kuna sehemu imeandikwa chama kilichokudhamini. Robo tatu ya Chadema wameandika chama Chadema. Labda niwaambie ukweli, katika usajili wa vyama siasa hatuna chama Chadema, tuna chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa leo Chadema haikusajiliwa, imesajiliwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa leo kujaza chama Chadema imewapelekea kujiondoa katika mpambano huu ama ligi hii ya kugombea serikali za mitaa. Lakini namshukuru sana kaka yangu Mbowe, Lema, wameamua kujitoa, sio kujitoa, wanaogopa ligi hii ya Chama cha Mapinduzi. Na ukweli lazima tuseme ukweli, wanaogopa ligi ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya shughuli ambazo rais wetu amezifanya. Leo hii ni nani atachagua chama cha upinzani? Kwa sababu rais huyu kila kitu ameweka sawa, mapato yameongezeka. Machinga leo hii wanafanya biashara yao kwa uhuru, kwa amani, pasipo bughudha za serikali wala watu ambao, kikundi cha watu ambao zamani walikuwa wanawasumbua machinga, leo hii machinga wako huru, wanafanya biashara sehemu yoyote ile wanayotaka. Sasa tukisema kwamba upinzani waje, wataongea nini wakati yote tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatekeleza? Katika mchakato huu wa serikali za mitaa hapa Arusha tuna mitaa mingi sana, zaidi ya 154. Na sisi Chama cha Mapinduzi mitaa yote na wajumbe wote walichukua fomu zaidi ya wagombea 500, kwa imezidi mara tatu ya wagombea. Lakini ndugu zetu upinzani walichukua hawajafikisha hata idadi ile ya 154. So unaangalia jinsi gani hawa wapinzani wameshindwa hata kukidhi ile idadi ya wagombea katika mitaa 154 ilipo Arusha mjini. Sasa kuja kuangalia jinsi gani sasa leo hiyo wanasema tunajiondoa. Si kwamba wanajiondoa, ni kwa sababu hawawezi kukabiliana na mziki wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tuna sakata kubwa sana hapa Arusha ya kumuondoa Godbless Lema. Tunamuondoa Godbless Lema kwa sababu hamna kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo kama tutashinda mitaa yote hii, na sio kama tumeshashinda mitaa yote hii 154, ni ishara kubwa kwamba Godbless Lema atafute shamba akalime kule Uchagani. Hapa achie sasa. Tumechoka kuonesha na upinzani. Tunataka tuone kila Mtanzania wa Mtanzania hususan mkoa wa Arusha na jiji la Arusha ananufaika na Chama cha Mapinduzi. Hataki bla bla tena. Godbless Lema kaka yangu, tafute kazi ya kufanya. Hiyo ndo sera yetu sisi, na sasa hivi tuko na Arusha ya kijani, na kila mtaa Arusha huo itakuwa ni Arusha ya kijani.